Yesu, wewe ni mwema, ni mwema, ni mwema. Wewe ni mwema, wewe wastahili, wewe ni Mungu, wewe mkuu sana, sana, sana. Wewe ni mwema, ni mwema Baba, wewe ni mwema. Oh, haufananishwi, wewe ni mwema. Wewe, oh, haufananishwi, wewe ni mwema Baba. Mpe Bwana sifa, mpe Bwana heshima, mpe Bwana shangwe. Wastahili Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili kutukuzwa. Libarikiwe jina lako Mfalme. Asante Yesu, wewe ni mwema. Haleluya. Haleluya.
Yes, Lord, wewe ni mwema maishani mwetu.
Haleluya.
Yes, hallelujah. Hallelujah. We give you the praises, Lord. Yes. We give our praises. We bless you, Lord. Umetenda mema maishani mwetu Yesu. Makofi kwa Yesu. Give a dance to the Lord. Makofi kwa Yesu. Umetenda mema.
Baba, eh. Kwa Yesu, yote kwa Yesu, eh. Kwa Yesu, yote kwa Yesu, eh. Twalibariki jina lako Baba, eh. Ah. Twalibariki jina lako Baba, eh. Ah. Twaliinua jina lako Yesu, eh. Ah. Haya, weka maringo kidogo. Zunguruka, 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 zunguruka. Haya, zunguka, zunguka. Haya, oya. Twalibariki jina lako Baba, eh. Ah. Twaliinua jina lako Baba, eh. Ah. Twaliinua jina lako Baba, eh. Ah. Twalibariki jina lako Baba, eh. Ah.
Woo! Hallelujah. Vigelegele, vigelegele. Vigelegele, vigelegele. Wastahili, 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 wastahili. Hallelujah. We give you glory, Lord. We give you glory, Jesus. You are worthy. Open up your mouth and worship him. Great is the Lord. Great is the King of Kings. We give you glory as we honor you, Lord. You are wonderful King. You are excellent, Jesus. We magnify your name, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We bless your name. You are wonderful, Lord. You are wonderful, Jesus. You are wonderful, Jesus. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor. Somebody lift up your hands. Lift up your hands on high as we worship our God. Wonderful, you are worthy, oh Lord. We give you glory as we honor you. We give you glory. Oh, you are, you are, you are, you are. We give you glory.
You, we worship you, we worship you, we worship you, Lord. You're worthy, Lord. We worship you, Lord. You are wonderful. You are wonderful, Lord. We bless your name, Jesus. You are wonderful, Jesus. We exalt your name, Lord. You're worthy. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy. You are wonderful. You are wonderful. You are worthy. You are wonderful. You are worthy. You are worthy. You are worthy, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. You are worthy, oh Lord. Give him praise. Give him
Shanda la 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 basakata la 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 bo. Eshelelelele bo shala la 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 bo seketerebe yanda da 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 ba. Maseketerebe yata la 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 bo. Rekeseterebe yanta la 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 bo. Resa talabayanda da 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 da. Come on, worship the Lord. Bless the Lord. Bless the Lord. Mubariki Bwana. Muinue mfalme mwenye nguvu na uweza. Mupatie sifa asubuhi ya leo. Shanda da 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 bosa. Shala la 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 ba. Kayandelelele bosa. Tala la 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 ba. Bless you, Lord, for your faithfulness. Thank you, Jehovah. You are our God, our King, our healer. Rebo sata la bababos. Karamayande de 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 bosa. Oh, hallelujah. Nashukuru Mungu ni kwa maana yeye ni Mungu ambaye asuiliwi na kitu chochote kutufikia. Kule mbinguni hakuna kafyu. Ninaweza kukuambia ya kwamba Mungu atakufikia mahali ambapo ulipo, maana katika ulimwengu wa kiroho ninaweza kukuhisi. Ninasikia ya kwamba tumeunganishwa katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo pokea salamu zangu na uniruhusu nikupatie neno la kukutia moyo. Bwana hasifiwe. Tunapitia hali iliyo ngumu. Nyakati tunazopita ni nyakati gumu, lakini nina neno la kukutia moyo. Neno hili linatoka katika kitabu cha Zaburi 138. Zaburi ni 138. Mstari ni wa 7. Maandiko inasema hivi. Zaburi 138 mstari wa 7. Maandiko inasema, nijapo kwenda kati ya shinda utaniuisha. Nijapo kwenda kati ya shinda utaniuisha. Utanyosha mkono juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Hiyo ndiyo neno la Bwana. Mtu aseme amen. Bwana hatukuzwe. Maandiko inasema nijapo kwenda kati ya shida utaniuisha. Nataka niambie mtu asubuhi ya leo, ujapopita, tunaelewa sana Daudi alisema ajapopita kati ya bonde la uvuli, lakini kwa sasa tunasema, maandiko inasema nijapopita kati ya shida, ninajua Mungu utaniuisha. Na kwa hivyo nakuja nikwambie Mungu anaenda kukuuisha. Sema amen. Mungu anaenda kukuonekania, kukutia nguvu katika hiyo hali ambayo huko ndani. Mungu anaenda kukuuisha.
Mungu anaenda kukutia nguvu. Mungu anaenda kukupigania. Mungu anaenda kuwa upande wako. Kama unanisikia kwenye chumba chako, sema amen. Tena maandiko inarudi inasema hivi, utanyosha mkono juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Mkono wa Mungu wetu, mkono wake wa kuume utakuokoa. Mkono wa Mungu wetu ataunyosha kinyume na chochote ambacho kinaenda kinyume na mapenzi yako, chochote kile kimekuinukia. Maandiko inasema Mungu hatainua mkono wake wa kuume kutowanyisha maadui zako. Jina la Bwana litukuzwe. Nijapopita katika shida, ujapopita katika hali ambayo unapitia, katika dhoruba, Mungu ako pamoja na wewe. Sema amen. Katika ulimwengu wa kiroho nitakuishi kwa jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Nataka nimalizie pia kupitia kitabu tena cha Zaburi 32. Nataka mtu wa Mungu utiwe moyo, licha ya kuwa Jumapili kadhaa hujafika kwenye ibada, lakini tuna ibada katika ulimwengu wa kiroho. Bwana hasifiwe. Naomba ukafungue neno kama una Biblia, kitabu cha Zaburi 32. 32 mstari wa 6 na 7. Zaburi 32, 32, 32 mstari ni wa 6 na 7. Ninataka tusome kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamufikia yeye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mtu mteua akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamufikia yeye. Nimalizie na mstari wa 7. Ndiwe sitara yangu, wewe Mungu, wewe ndiwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso, utanisungusha nyumba, utanisungusha nyimbo za wokovu. Bwana hasifiwe. Bwana hatukuzwe. Bwana haimidiwe. Ati maandiko inatuambia hivi, kwa huyo kila mtu mtaua, kila mtu ambaye ameokoka, kila mtu ambaye ni mteua wa Mungu. Maandiko inasema sasa na aombe Mungu wakati huu anapopatikana. Maana hata wakati maji ambayo ni maji mengi yatakapo maji mengi, samahani, wakati maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Bwana hasifiwe. Wakati maji makuu, wakati mambo mengi mazito na magumu yatakusonga, maandiko inasema, mtu wa Mungu, wewe unayejua Mungu, omba, maana amehakikisha hata maji hayo yakifurika hayatamfikia mteua wa Mungu. Bwana hasifiwe. Hata korona ifume namna gani, watu wa Mungu wamefunikwa, mkono wa Mungu uko juu yako. Kama unanisikia sema amen. Kwa hivyo ninakwambia hivi, hakuna kitu ambacho kitakutoa katika wema wa Bwana. Si hiyo shida ambayo unaipitia hayatakuzamisha. Wewe ni zaidi ya mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Haya ndiyo maneno utakayosema utakapoomba Mungu. Wewe mteua, wewe ndiwe sitara yangu. Hivyo ndivyo utakavyomwambia Bwana, wewe ndiwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso, Utanihifadhi na mateso, utanisunguza nyimbo za wokovu. Hii ndiyo ombi langu, watoto wa Mungu, ya kwamba Mungu akakusungushe na nyimbo za ukombozi. Bwana hasifiwe. Nyimbo za ukombozi katika hali tunayopitia, nataka nikwambie utaimba wimbo wa ukombozi. Wakati wangu umeisha, naomba ubarikiwe, Mungu akuonekanie kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi.
Bwana kwa ajili ya hilo neno la himizo asubuhi ya leo, na tunajua kwamba umehimizika, umetiwa moyo na maisha yako hayatabaki kuwa vile hata kidogo. Ningependa tuweze kuwakaribisha tena wale ambao wamekuwa nasi kuanzia asubuhi hapa kanisani. Tulianza ibada zetu asubuhi kabisa saa 2 mpaka saa 3 tulikuwa na ibada ya kanisa la watoto. Vile vile tulikuwa na ibada ya kanisa la teenagers. Na tulikuwa na ibada ya kwanza, na saizi tumeingia katika ibada ya pili, na tunaamini wale wote ambao mulianza nasi kuanzia asubuhi kufikia wakati huu, kikapu chako kinaendelea kujaa na kujaa na kujaa, ya kwamba baraka zitajaa kikapu chako tele tele. Na kwa hivyo tunashukuru Mungu sana kwa sababu wewe kutenga wakati na muda utusikilize, hatuchukui kuwa ni jambo la kawaida. Maana tunajua kwamba ili uwe katika mitambo imebidi uweze kugharamika kiasi, uweze kununua data, weka katika nini simu yako ili uweze kutufata na uweze hata kujiunga pamoja nasi. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba Mungu akubariki na kwamba kibeti chako hakitapungukiwa na mfuko wako usipungukiwe, ili mradi bado hatujaruhusiwa kurudi kufanya ibada makanisani, ya kwamba kila wakati iwe ni Jumapili, katikati ya wiki, utakuwa na data ya kutosha ili uweze kuungana nasi. Na ibada hii ya pili, ningependa nijaribu kutumia lugha ya Kiswahili ili wale ambao wana changamoto na lugha ya Kiingereza wakaweze vile vile kusaidika. Kwa hivyo naomba tuweze kusoma neno la Bwana kwenye kitabu cha Wakolosai sura ni ya pili mstari wa 11 hadi mstari wa 15. Kitabu cha Wakolosai. Basi nitasoma, Biblia yetu ni ya Kiingereza pale, lakini wakati nitakuwa nikihubiri nitajaribu niwezavyo kuona kwamba tutawasiliana tu kwa hii lugha ya Kiswahili. Maandiko yanasema hivi, in him you are also circumcised with the circumcision made without hands, by putting off the body of the sins of the flesh by the circumcision of Christ. Verse 12, buried with him in baptism, in which you also were raised with him through faith in the working of God who raised him from the dead. Verse 13, and you being dead in your trespasses and the uncircumcision of your flesh, he has made alive together with him, having forgiven you all trespasses. Verse 14, having wiped out the handwriting of requirements that was against us, which was contrary to us, and he has taken it out of the way, having nailed it to the cross. Verse 15, having disarmed principalities and the powers, he made a public spectacle of them, triumphing over them in it. Tunaongea kuhusu nguvu za msalaba, na katika kitabu cha Wakolosai sura ya pili kuanzia mstari wa 11 hadi 15 tunaona ushindi wa Yesu dhidi ya shetani pale msalabani. Pale msalabani kulikuwa na vita vikali sana, mapambano Makali sana katikati ya shetani na Yesu Kristo ambaye ni bingwa wetu, ambaye alishinda shetani, akashinda chochote kile ambacho kilikuwa kinahusiana na shetani. Na Yesu alishinda ili atupatie sisi ambao tunamwamini, atupatie ule ushindi. Ushindi haikuwa ni ya Yesu, maana Yesu hakuwa amefanya dhambi yoyote. Yesu hakuwa ameshindwa hata kidogo na shetani. Ushindi ilikuwa ni wako na ule ushindi ulikuwa ni wangu. Na tuliona katika ibada ya kwanza kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15 kwamba ili ujue kulikuwa na mapambano makali sana pale msalabani. Tunaona kwamba shetani alibonda nini goti la Yesu, kisikino, sio goti, kisikino. Alibonda, he bruised the heel of Satan. Lakini vile vile tunaona kwamba naye Yesu unakuta kwamba hakunyamaza tu. Naye maandiko yanasema kwamba na Yesu alibonda kichwa cha shetani. Kwa hivyo tunaona kwamba haikuwa mchezo, ilikuwa ni vita vikali, ilikuwa ni mapambano makali sana ya kwamba shetani anabonda kisikino cha Yesu na Yesu anabonda kichwa cha shetani. Na vile vile tunaona kwamba pale pale msalabani Yesu basi ndiye aliibuka akiwa mshindi. Shetani alishindwa na amebaki kuwa ni mtu ambaye ameshindwa. Yesu ndiye aliibuka, alitangazwa akiwa mshindi. Na mstari wa 14, maandiko nataka turudi mstari wa 14 kitabu cha Wakolosai 14, uone ni nini ambacho kilifanyika pale msalabani. Having wiped all the handwriting, Yesu akiwa amevuta maandishi yote ambayo iliandikwa kinyume chetu, ambayo ilikuwa imeandikwa kinyume chetu. And he has taken it out of the way, having nailed it to the cross. Chochote kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kinyume chetu, na kulingana na sheria ilikuwa kwamba ukifanya dhambi, sheria ilisema kwamba inafaa uwawe. Kulingana na sheria, mwenye dhambi yoyote ilikuwa auawe. Lakini wakati Yesu alipokufa pale msalabani, ni kwamba kuliko sasa basi sheria ya wewe na mimi tuuawe, unakuta kwamba Yesu alifahamu na gani? Alifuta hiyo sheria, aliondoa ya kwamba hatutauawa kupitia kwa kifo chake pale msalabani. Anatupatia uzima, anatupatia nini? Uhai. Kwa hivyo basi pale msalabani dhambi inashindwa na vile vile pia kifo kinashindwa. Baadhi ya vitu ambavyo vilishindwa pale msalabani ni sio tu dhambi peke yake ilishindwa, sio tu kifo peke yake kilishindwa. Hapana. Unakuta kwamba chochote kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kinyume chetu kilifahamu na gani, kilishindwa pale msalabani. Na kwa hivyo mtoto wa Mungu, ukimwamini Yesu basi wewe ni mshindi. Kifo hakina uwezo, kifo hakina mamlaka juu yako. Na ndio maana Paulo anasema kwamba wale ambao wanakufa ndani ya Kristo hawakufi ila wamelala. Kwa hivyo pale msalabani kifo kilishindwa na sisi tukafahamu na gani, tukapewa uzima, na ndio maana hatufi ila tunaishi. Basi pale msalabani nataka nikuonyeshe mambo matatu ambayo ni nini Yesu aliyafanya kwa shetani. Na jambo la kwanza, shetani alimshinda Yesu alimshinda shetani. Jesus defeated Satan on the cross. He defeated Satan on the cross. Na ningependa ujue ya kwamba katika mashindano yote ile lazima kupatikane mshindi, lazima kupatikane mshindi, lazima kupatikane mtu ambaye atakuwa number one, lazima kupatikane mtu ambaye atakuwa mbele ya wengine. Hao wote kama saizi tayari wanafunzi wa kidato cha 4 wanafanya mitihani, wote wanafanya mitihani, na katika hii mitihani kutapatikana washindi.
Na wale washindi utakuta kwamba watatangazwa ni washindi, na wakishatangazwa ni washindi, unakuta kwamba hakuna mtu yeyote anaweza akabatilisha ule ushindi wao. Na vile vile katika mbio, watu wengi ukimbia mbio, lakini baadaye kuna wale ambao ama kuna yule ambaye atatangazwa kuwa ni mshindi. Alishindana na wengine, lakini yeye aliibuka kuwa mshindi, anatangazwa kuwa mshindi. Katika vita vya ama mashindano ya masumbwi, unakuta kwamba lazima kutapatikana nini? Mshindi. Na kabla ya ushindi lazima kuwe na mapambano, lazima kuwe na mashindano. Na mimi nashukuru Mungu ya kwamba Yesu alipoingia jukwaa la vita pamoja na shetani, ni kwamba licha ya kwamba shetani alijaribu kabisa kupigana Yesu na kuweza kumuumiza kisikino chake, lakini mwishowe maandiko yanatuambia kwamba Yesu aliibuka akiwa mshindi. Yesu alitangazwa akiwa mshindi. Kwa hivyo kwenye msalaba Yesu alimshinda shetani, na chochote kile ambacho kiliandikwa kinyume chako na kile ambacho kiliandikwa kinyume changu. Na mchana wa leo mimi sijui ni kitu kipi ambacho kimeandikwa kinyume chako. Sijui ni mashtaka yapi ambayo yameandikwa kinyume chako. Nataka uelewe namna hivi, kwa sababu ya msalaba, kwa sababu ya nguvu za msalaba, kama kushindwa ndiyo iliandikwa dhidi yako, basi imeondolewa na imevutwa, ya kwamba wewe hutaitwa tena mtu wa kushindwa. Hapana. Kama kuhangaika ndicho kitu ambacho kilikuwa kimeandikwa kinyume cha maisha yako, dhidi ya maisha yako na jamii yako, ya kwamba utaishi maisha ya kuhangaika, na kutangazia siku ya leo kwa ajili ya msalaba, kuhangaika ilishindwa. Kama kuhangaika ndiyo ilisemekana ya kwamba itakufata wewe pamoja na uzao wako, ningependa kuambia nina habari njema ya kwamba kwenye msalaba yale mahangaiko ambayo iliandikwa ikufate maishani mwako ilishindwa. Kama ni magonjwa ya kwamba shetani aliandika ya kwamba utaishi maisha ya kugonjeka kila wakati, kushinda hospitalini, kushinda unameza madawa, ningependa nikwambie ya kwamba pale msalabani Yesu alishinda shetani, maana magonjwa inatokana na shetani. Na kwa hivyo kama Yesu alimshinda shetani, alimshinda pamoja na magonjwa yake yote, maana hakuna ugonjwa ambao inatoka kwa Mungu, hakuna maradhi ambayo inatoka kwa Mungu. Na wanadamu wamepeana majina tofauti tofauti kwa magonjwa, na majina mengine inatisha kweli kweli. Na mimi sijui ya kwamba msikilizaji wangu na yule ambaye ananisikia na kutufata mchana wa leo, mimi sijui ni ripoti gani daktari aliandika, sijui ni magonjwa gani ambayo imeandikwa kinyume chako, ya kwamba unauguza kutokana na kansa, unauguza kutokana na vidonda vya tumbo. Ningependa kuambia ya kwamba kama hivyo ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba kansa itakumaliza, kwenye msalaba hiyo ilivutwa, hiyo iliondolewa kabisa, na Yesu akakutangaza kuwa mshindi. Kwa hivyo mchana wa leo ningependa kuambia ya kwamba msalaba ni nguvu zetu ambazo zinatupatia ushindi kinyume cha shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Na ujue hivi ya kwamba wakati ambapo kunakuwa na mashindano, wale ambao mnapenda soka, unakuta kwamba kila mimi najua wengi wetu kabisa, una timu ambazo una timu yako unaipendelea. Pengine hapa Kenya wewe ni mtu wa Gor Mahia ama mtu wa AFC, na wakati ambapo timu yako inacheza na timu nyingine, wewe ungetamani sana na ungependa sana timu yako ishinde. Na ikishinda, unakuta kwamba wachezaji wanajaa furaha, Kocha anajaa furaha, the technical bench inajaa furaha, the management inajaa furaha, na mashabiki wanafahamu na gani wanajaa furaha. Lakini kwa ule upande mwingine, ile timu ambayo imeshindwa, unaona wachezaji wameanguka chini, ukiangalia nyuso zao zimejaa huzuni, ukiangalia kocha wao hana hacheki hata kidogo, ukiangalia the technical bench hakuna furaha kabisa kabisa kabisa. Kunakuwa kumejawa na wasiwasi na kumejawa na ile hali ya kufedheheka. Lakini ningependa kuambia mchana wa leo, wewe ambao umempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, mchana wa leo ningependa nikwambie wewe hauna ruhusa na nafasi ya kusikitika na kujaa huzuni. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ambaye ni champion wetu alimshinda shetani. Timu ya Yesu ilitangazwa kuwa mshindi. Na kwa hivyo wakati kama huu, na sio tu leo peke yake, maisha Mkristo inafaa iwe na maisha ambayo umejaa furaha kila wakati, umejaa kicheko. Why? Kwa sababu ni kwamba Yesu alimshinda shetani. Inafaa tuishi maisha ya kushangilia ushindi ambao Yesu aliweza kutupatia kwenye msalaba, na kuambia kuna nguvu za msalaba. Mtu aseme amen. We belong to the winning team, the team of Jesus Christ. Na kama hujaokoka, we invite you, join us, join the winning team, Jesus Christ, Team Jesus. Kwa msalaba Yesu alimshinda shetani. Jambo la pili kwenye msalaba, maandiko yanasema kwamba Jesus disarmed authorities and principalities. Having disarmed principalities and the powers, he made a public spectacle of them, triumphing over them in it. Kwenye msalaba Yesu alimvua shetani mamlaka. He disarmed the devil. Katika jeshi la Kirumi ilikuwa kwamba wakati wameenda kupigana vita na wameshinda maadui zao, na kuna wale askari ambao walikuwa wanauawa na wengine wanashikwa, wanaitwanga prisoners of war, wanashikwa namna hivi. Wakishindwa ilikuwa kwamba kama walikuwa na pingu zinachukuliwa, kama walikuwa na bunduki inachukuliwa, walikuwa na upanga na kisu inachukuliwa, chochote kila silaha walikuwa nayo ilikuwa inachukuliwa. Huyu askari licha ya kwamba ni askari, licha ya kwamba amevaa uniform yake, lakini silaha zake zote zilikuwa zishachukuliwa, ashanyang'anywa. Ni mtu ambaye hana uwezo tena, kama simba ambaye ameng'olewa meno, hata kinguruma hana uwezo wa kukuuma. Ni kama umbwa ambaye ameng'olewa meno, hata akibweka huogopi. Ni vitisho tu, hana meno. Ningependa kuambia shetani ni kama umbwa ambaye aling'olewa meno, hata akibweka usitishwe tishwe na kubweka kwa shetani, maana hawezi kukuuma. Hata kikuuma hana meno. Shetani ni kama simba ambaye aling'olewa nini? Meno. Hata akitoa sauti kiasi gani hawezi uma. Kwa nini? Kwa sababu nguvu zake ni meno, na hiyo meno haipo tena. Na kwa hivyo siku ya leo ningependa nikwambie, kwenye msalaba Yesu, kama vile ambavyo askari wa Kirumi wakaenda vitani na washinde, walikuwa wananyang'anya wale wanajeshi wengine silaha zao zote, wanakuwa hawana silaha. Mtu wa Mungu, shetani hana silaha. Kwako ambaye kila wakati unamwona shetani kama ni mtu ambaye ana nini, ana silaha. Kuna picha ambazo ilikuwa zinatumiwa kuhubiri wokovu. Wakati ambapo nilipookoka kulikuwa na picha ambayo ilitrend sana. Wanamuonyesha shetani kama mtu ambaye ni mnyama ambaye ana kichwa kikubwa na ana mapembe zimefahamu na gani, zimemea pembe. Ilikuwa ni picha ambayo inaachilia sura Sura mbovu, yani picha ya kutisha tisha, kuonyesha watu kwamba shetani anakaa namna hivi, anakaa mtu wa kutisha, anakaa mtu ambaye ni hatari sana, anakaa mtu ambaye ana nguvu sana, anakaa ni mtu wa kuogopesha. Lakini kwenye msalaba yale makali ya shetani ilichukuliwa, silaha zake zote zilichukuliwa. Ningependa nikwambie kitu chochote ambacho kinakuumiza, unakuta kwamba ni silaha ya shetani kuweza kukuumiza. Lakini mchana wa leo shetani alinyang'anywa silaha zake zote. Magonjwa ni silaha ya shetani, lakini mchana wa leo kwa sababu ya muda, kuna silaha moja ambayo kabisa shetani huitumia kumaliza Wakristo, na hiyo silaha inaitwa kwa Kiingereza the spirit of discouragement, roho ya kuvunjika moyo. Na watu wengi kabisa unakuta kwamba wamevunjika moyo. Sasa hivi wahubiri wamevunjika moyo, maana makanisa imefungwa. Wakristo wamevunjika moyo, maana unakuta kwamba makanisa imefungika. Na watu wengi unakuta kwamba wakati huu roho ya kuvunjika moyo imejaa kila mahali, si serikalini, si katika serikali za majimbo, si katika serikali kuu, si katika familia, si katika makampuni. Kila mahali unakuta kwamba ukitembea unakutana na roho ya kuvunjika moyo, kwa sababu wakati huu mambo hayapo vile ambavyo inafaa iwe. Na mchana wa leo ningependa kuambia ya kwamba hiyo silaha ya kuvunjika moyo na chochote kile ambacho kinatumika kukuvunja moyo, mama ama mzee, ningependa kuambia hiyo silaha shetani alinyang'anywa. Haifai kuvunjika moyo, inafaa unapoamka asubuhi, licha ya kwamba hali sio hali, licha ya kwamba huna kazi, licha ya kwamba huna pesa, licha ya kwamba kazi yako na biashara imesambaratika, lakini unapoamka asubuhi, ningependa ujue ya kwamba kuna msalaba, na ule msalaba una nguvu ikukumbushe ya kwamba haifai kuwekwa chini kwa sababu ya roho ya kuvunjika moyo. Jipe moyo ndani ya Bwana. Bwana asifiwe. Silaha ya kuvunjika moyo ambayo shetani hutumia sana kuwavunja moyo watu wa Mungu, hiyo silaha shetani alinyang'anywa kabisa, na Yesu ndiye ambaye alifanya hiyo kazi yote ili ya kwamba wewe na mimi unapopitia hali ngumu, unapopitia hali nzito, unajua kwamba hauko peke yako. Yesu ako pamoja na wewe, na hiyo hali ni ya muda tu, utapita, utatoka. Bwana asifiwe. Ningependa kukwambia kwamba chochote kile ambacho ulinyang'anywa basi utarejeshewa. Maana kama kuna kitu adui alikuwa amenyang'anya ama ametoa katika nchi moja, wakati ambapo hiyo jeshi ilikuwa inashinda, walirejesha mali yao. Kama ni silaha zilirejeshwa, kama ni watu wao walikuwa wametekwa mateka wanarejeshwa, kama ni askari wenzao walikuwa wameshikwa mateka wanarejeshwa. Kunakuwa na urejesho. So kwenye msalaba shetani anaponyang'anywa mamlaka, basi kunakuwa na urejesho, na wewe utarejeshewa kila kitu ambacho kilipotea ama kilitolewa kwenye mikono yako. Mchana wa leo ningependa kuambia kila aina ya silaha ambayo shetani amewahi kuitumia na ataitumia kukuweka chini, kukuvunja moyo, kukufanya usononeke na kuhuzunika na kukosa furaha katika maisha ya wokovu na kukosa furaha katika maisha haya. Mwimbaji aliimba akasema, raha jipe mwenyewe. Ningependa kuambia, wacha msalaba ikutie moyo, ujipe raha wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu raha yetu haimo katika pesa, wingi wa pesa, ama katika chakula. Maana kuna watu wana pesa nyingi lakini hawana raha. Kuna watu wana aina Kila aina ya chakula, lakini hawana raha. Kuna watu wana kitanda kubwa kweli kweli, lakini hamna usingizi, maana hawana Yesu. Mtu wa Mungu, ukiwa na Yesu ndani yako, hata kama unalalia kitanda ambacho ni nini, ni kidogo, utapata usingizi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliyemshinda shetani anakaa ndani yako na amekupatia raha hapa duniani. Jambo la tatu ambalo shetani alilipata msalabani ni kwamba kwa Kiingereza, Jesus disgraced Satan. Jesus disgraced Satan. Kwa Kiswahili inamaanisha kwamba Yesu alimfedhehesha shetani. Alimfedhehesha shetani. Na maandiko yanasema kwamba, nipatie mstari wa 15, mstari wa 15. Having disarmed principalities and powers. Na kabla sitoke hapo, watu wa Mungu, nataka wewe ambao unaogopa sana wachawi na warogi na waganga na watu ambao wanahusikana na madawa, watu wa kuroga wengine, ningependa ujue hivi, mtu wa Mungu, ya kwamba ukiangalia kwenye hilo andiko, tunaposema kwamba shetani alinyang'anywa mamlaka, uchawi na uganga na ushirikina na mazingaombwe, mambo haya yote ni silaha za shetani. Na wale ambao ni waganga na wachawi na wale ambao wanafanya matendo maovu mabaya, hao wote ni wafuasi wa shetani. Na kwa hivyo wakati timu inaposhindwa, unakuta kwamba coach wake wameshindwa, the technical bench imeshindwa, the management imeshindwa, wachezaji wameshindwa, wafuasi wameshindwa, mpaka nchi inakuwa kwa imefahamu na gani imeshindwa. Harambee Stars wakishinda, kocha ameshinda, mashabiki wameshinda, nchi ya Kenya imeshinda. Lakini Harambee Stars ikishindwa, sio tu wachezaji wameshindwa, hapana, ni kila mtu ameshindwa, na bendera ya Kenya haiwezi kupandishwa juu, inateremshwa. Maana kwa nini? Kilabu ambayo inawakilisha nchi, unakuta kwamba ushindi wao ni ushindi wa nchi na kushindwa kwao ni kushindwa kwa nchi. Kwa hivyo kama shetani alinyang'anywa mamlaka na akashindwa, ina maana ya kwamba mpaka wafuasi wake wote walishindwa. Kama umeokoka, haifai kuishi maisha ya uoga, ishi maisha ya ujasiri, maana shetani alinyang'anywa makali yake na silaha zake zote. He made a public spectacle of them. Jeshi ama jeshi la Kirumi, wakati ambapo walikuwa wanashinda, wanatoka vitani na wameshika mateka askari wa nchi adui, unakuta kwamba kulikuwa na a public arena. Mfalme anaita watu wanakuja, wakuje kuona vile ambavyo yeye kama mfalme na jeshi lake, wale ma generals na macommandos na askari, na saa hizo wanaimba nyimbo za ushindi. Unakuta kwamba wale askari ambao wameshikwa mateka walikuwa wanafahamu na gani, walikuwa wanavutwa hadharani katika barabara za mji, na kila mtu. Juzi niliona wakati rais wa Uganda, mzee John Pombe Magufuli alikuwa anafahamu na gani mwili wako ulikuwa unazungushwa ili watu waweze kutoa rambirambi zao. Niliona wakati ambapo sasa barabara ya kuelekea kwake kule Chato, niliona barabara watu wanaweka matawi kwa barabara, wanatoa, wanavua mavazi, wanatupa nini kwa barabara, kuweza kuonyesha kwamba huyu mtu walifahamu na gani, walimpenda sana. Kwao ilikuwa huyu ni shujaa ambaye amefahamu na gani amelala. Na hivyo ndivyo mfalme alikuwa anafahamu na gani inatangazwa nchi mzima, njoni muone vile ambavyo mimi kama mfalme nimefedhehesha maadui zetu. Njoni muone vile ambavyo jeshi letu ambalo vile limefedhehesha maadui zetu. Ilikuwa ni kitendo cha wazi cha kudunisha ni kama kumvua mtu uchi Na kumfanya aibike kweli kweli. Hivyo ndivyo jeshi la Kirumi lilikuwa likifanya, na hivyo ndivyo Yesu alifanya shetani pale msalabani alipomshinda, akamvua mamlaka yake, akamvua silaha zake, alimtangaza, akamfunika, akamfedhehesha, akamdunisha. The devil became a public spectacle, triumphing over them in it. Na Yesu alifahamu na gani? Alishinda shetani, akashinda ufalme wake, na chochote kile ambacho kinashikanishwa na shetani, it was a public spectacle. Mchana wa leo ningependa ujue ya kwamba shetani ambaye ni adui yako amefedhehesha wale ambao wanapigana wewe. Yesu anaenda kuwafedhehesha. Walitaka sana wewe ufahamu na gani uaibike, lakini sio wataaibika, wao ndio watakao aibika. Unajua kuna watu wana tabia, wanapenda kutoa wengine rangi, wangependa ufahamu na gani uaibike kweli kweli, kuchafua jina lako na sifa yako. Hiyo ndio kufedhehesha mtu. Mchana wa leo shetani alifedhehesha, aliaibishwa wazi wazi, na ningependa ujue hii yote ilifanyika kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Shetani hana mamlaka, shetani hana nguvu, shetani hana silaha, shetani hana meno, shetani hana kitu cha kujivunia hata kidogo. Mbona unampatia shetani silaha na umpatia nguvu, ili hali Yesu alimtoa nguvu zake zote na akamfedhehesha vizuri. Na nikimalizia ni kwamba wale wanajeshi ambao jeshi la Kirumi lilikuwa limewashika mateka walikuwa wanafungwa. Kuna wale walikuwa wanauliwa na wengine wanafungwa kabisa, prisoner of wars. Mchana wa leo ningependa kutangaza hivi ya kwamba the devil together with all his demons and all the evil spirits and all the powers of darkness and all the witches and all the sorcerers and all the medicine men and the medicine women and all the workers of evil and the wickedness, all the conspiracy of the devil against you, and all those who gang together, whether it is in your family, in your clan, in your village, at your place of work, or in that business, your neighbors who are envious of you and jealous of you, and they conspire, they come together in order to finish you, to bring you down. I came to announce to you that whatever they were planning against you, it has happened, it has turned around, and whatever they wanted happen, the evil, the negative, the bad things, they will happen to them. Why? Because at the cross, the devil has been defeated. At the cross, the devil has been disarmed. And at the cross, the devil has been disgraced. And therefore, today, I announce the display of all your enemies. Wao ndio wataaibika. Yule ambaye alitaka uaibike katika nini ndoa yako, yeye ndiye ataaibika. Yule ambaye alitaka uaibike katika kazi yako, yeye ndiye ataaibika. Yule ambaye alitaka uaibike kazini mwako, yeye ndiye atakayeaibika. Kwa nini? Ushindi ule ni wako na ushindi ule ni wangu. Kwenye msalaba kuna nguvu. We are more than conquerors on the cross. We are victorious on the cross. I want to pray with you today. Baba, katika jina la Yesu, nguvu za msalaba naziachilia kutoka kwa madhabahu haya, ninaziachilia Bwana zikamfikia yule mama, yule mzee, yule kijana, yule msichana, yule mfanyabiashara, yule mfanyakazi ambaye anahisi kushindwa. Baba, naomba nguvu za msalaba zikafanya kazi katika maishani mwao, vile ambavyo ulimshinda shetani, ukamnyang'anya mamlaka, ukamvua silaha zake, ukamnyang'anya makali yake, na ukamfedhehesha, ukamdunisha, ukamwaibisha. Mchana wa leo Baba, natangaza kufedheheshwa kwa maadui wa huyu ndugu, huyu dada, huyu mzee, huyu mama, Baba, hata wakati ambapo watu wa makafiri wanacheka kweli kweli ya kwamba makanisa imefungwa, wamepata nafasi, platform ya kutuchekelea na kuweza kufurahi ya kwamba watu ambao kila wakati ni watu wa kuomba, kila wakati watu wa kuhubiri neno, wamejipata mahali ambapo ni kama ni furaha kwao. Baba, naomba kwamba mchana wa leo ukaweze kuwadunisha na kuwafedhehesha. Tunajua ya kwamba kanisa lako haliwezi likafungwa wala kuzuiliwa. Bwana, tunajua kanisa lako bado lina ushindi na nguvu za msalaba zifanye kazi katika maisha ya msikilizaji wangu na yule ambaye ametufuatilia kwenye Facebook page yetu. Bwana, wakajue ushindi umewapatia, umeweka katika mikono yao. Magonjwa haitawaweka chini, umasikini na ukosefu haitawaweka chini, aibu ya kila aina Bwana na kukataliwa haitawaweka chini, maana tumepokea nguvu za msalaba. Bwana, ukawaguze, ukawaponye. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Bwana kubariki sana kwa kunisikiliza. Ninaamini ya kwamba maisha yako imebadilika na una furaha, una kila sababu ya kuamka na kuchangamka. Kwa nini? Kwa sababu umegundua kumbe shetani ni kama simba ambaye hana meno licha kwamba anabweka. Simba ni kama umbwa licha kwamba anabweka, lakini hana meno, hana makali. Ushindi ni wako, ushindi ni wetu. Naomba nikupe nafasi mtu wa Mungu ili ukaweze kutoa sadaka zako na zaka zako. Usiseme ya kwamba hatukukufahamisha, hatukukujulisha. Basi ningependa nikwambia kwamba kuna njia ya kuweza kutoa nini sadaka zako na zaka zako. Tunaita mobile giving. Tuko na paybill number yetu, ni andika chini 080 sorry 80806619. Paybill number 806619. Account number type tithe kama ni tithe, kama ni offering tithe, type offering. Ama unaweka tu jina lako, utakuwa umetoa sadaka yako na zaka yako, na utakuwa umefungua mlango wa baraka kuja njiani mwako. Kwa hivyo Bwana awabariki sana, na Bwana awalinde. Uwe na wiki mpya ambayo inaashiria mema katika maisha yako. Tukutane tena kwenye mitandao Bwana akipenda. Shalom.